Ya kutosha. Vile vile Yesu alifundisha namna ya watu waweze kuelewa kwamba nyumba ya Mungu imewekwa kwa ajili ya nyumba ya ibada, si nyumba ya kufanyia fitna, si nyumba ya biashara, bali ni nyumba ambayo kila taifa na watu wa mataifa yote wataifanya kuwa nyumba ya sala ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Yesu aliendelea kufundisha katika mahubiri yake, alifundisha namna ya kuheshimu nyumba ya Mungu, lakini pia alifundisha imani thabiti kwa wanafunzi wake. Aliwaambia hata kama watakuwa na uwezo wa kuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, basi wanaweza wakafanya makubwa katika maisha ya kiroho. Lakini pia aliwafundisha juu ya msamaha. Wanahitaji kuweza kusamehe kabla ya kwenda kusali, waweze kuwasamehe wale waliowakosea, ili Baba yao wa mbinguni aweze kuwasamehe pia. Lakini katika mafundisho yake mengi vile alifundisha kuhusiana na hukumu. Yesu alifundisha hukumu ya Mungu inayokuja kwa watu wanaotesa watumishi wa Mungu. Lakini pia alifundisha habari za ufufuo kwa hawa Masadukayo ambao walikuwa hawaamini ufufuo. Yesu aliweza kufundisha habari za ufufuo. Lakini pia aliweza kufundisha vilivyo stahiki ya serikali ya Kirumi, yani vya Kaisari aweze kupewa Kaisari, na vya Mungu aweze kupewa Mungu, yani zaka, sadaka za Mungu ziweze kuelekea kwa Mungu, ushuru, kodi na vati za kila kitu kuhusiana na serikali ya Kirumi basi viweze kwenda kwa Kaisari. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo, kwa Yesu Kristo pia aliweza kufundisha juu ya upendo. Aliwafundisha watu juu ya amri za Mungu ili waweze kumpenda Mungu kwa mioyo yao yote, kwa akili zao zote na kwa nguvu zao zote, lakini pia waweze kumpenda jirani kama nafsi zao, kama jinsi wanavyojipenda wenyewe. Na ndipo Yesu alipomalizia na kuwafundisha kwamba yeye si mwana wa Daudi kama jinsi taifa la Israeli walivyokuwa wakifikiria biologically ukoo wake. Yesu akaweka wazi ya kwamba akasema yeye si mwana wa Daudi, kwa sababu akali Daudi akiishi aliongea na Bwana kuhusu Bwana wake, na Bwana huyo alikuwa ni Yesu Kristo, kwa hawezi kuwa mwana wa Daudi. Lakini akawaangaliza wanafunzi wake. Baada ya mafundisho ya muda mrefu katika umati, ndipo Yesu akawaangaliza wanafunzi wake, akawapa umakini waweze kuwa makini dhidi ya waandishi ambao wanavaa majoho marefu, yani nguo ndefu, waandishi ambao wanapenda kutukuzwa katika mikusanyiko, katika masoko, waandishi ambao wanapenda kukaa viti vya mbele katika masherehe, lakini pia waandishi hao ambao wanapenda kukaa sehemu za mbele katika masinagogi. Yesu aliwaangaliza wawe makini na waandishi hao ambao wanakula katika nyumba za wajane, lakini kwa husda na kwa fitina, waandishi ambao wanasali sala ndefu sana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake waweze kuwa makini, waweze kuwa angalizi kwa hao waandishi, kwa sababu hukumu yao itakuwa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nami kama mwalimu leo naweza kutoa angalizo ya kwamba kwa wanavyuo kuna umakini unahitajika, hasa kwa upande wa jinsia ya kiume, kuwa mwangalizi, yani kuwa makini. Young ladies who wear long clothes outside but inside si msafi. Mabinti ambao wakitembea kana kwamba hawakanyagi chini, as wish they apologize to the ground of the earth. They walk like a zebra. Kwa madaha, wear like a Brazilian hairs. Wanakuja kanisani Za madaa na nzuri za uimbaji, mabinti ambao wanakuwa waelekevu katika ibada, lakini nje ya ibada wanakuwa sio wao. On Facebook, Twitter, they have another new appearance. So boys, be watchful, beware with those kind of girls. I'm not ending there, but also I'm coming to another side of girls. Also, girls, be aware. There are sad boys looking very smarter than you outside, but inside ni uchafu usioelezeka. Wanaoimba kwa madaa wanaposhika mic, vijana ambao wanaonekana wanampenda Mungu machoni pa watu, lakini nje ya kanisa wamekuwa na sura na mtazamo mwingine. Wasichana, kuweni na makini sana, vijana masharobaro, body spray mbili mbili, wananukia vizuri sana, but inside they rotten. Siongei na ninaona hamnielewi. Yaani vijana ambao wanapopiga kapela unaona kana kwamba huyu ndiye sahihi na stahiki kwa maisha yangu, kumbe inside siye sahihi kwa maisha yako. Ibada imekuwa sehemu ya maigizo. Napaswa muwe makini. Yesu aliendelea kufundisha. Alifundisha mafundisho mazuri, wengi waliyafurahia, lakini viongozi hawakuweza kuyafurahia. Waandishi, wakuu wa makuhani na wazee wa Sanhedrin hawakuweza kufurahia mafundisho ya Yesu, ndipo wakahitaji kujua anafundisha kwa mamlaka ya nani. Wakaanza kuhoji mamlaka ya hii mamlaka ameitolea wapi, ya kuweza kufundisha, ya kuweza kutoa maangalizo, ya kuweza kutenda mambo makubwa ndani ya hekalu, kuweza kuangusha meza, kuweza kutimua watu wasiweze kufanya biashara ndani ya hekalu. Uwezo huu wa Yesu umeutoa wapi? Na wengine wakaweza kuwatumia wapelelezi, Mafarisayo na Masadukayo, ili waweze kumkamata Yesu kwa maneno yake. Walimuuliza maswali ya kiuchokozi, maswali yasiyokuwa na akili, maswali ya kiubaguzi, maswali yasiyofaa, lakini Yesu alijibu na Bwana akaweza kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza kuwajibu, Yesu akaelekea katika eneo la upande wa pili, eneo ambao walikuwa wakikaa ama wakikusanyika wamama, court of women, kwa sababu wanawake walikuwa hawaruhusiwi kuingia sehemu ya wanaume. Kwa hili eneo lilikuwa ni eneo ambalo wanaume pia wa Kiyahudi wanaingia na wana wa kike pia wanaweza wakaingia, wanaingia katika hilo eneo. Ndio eneo ambalo lilikuwa lina changanyikeni ya jinsia zote. Yesu alipumzika akaketi chini. Na ndipo alipopumzika na kuketi chini, alipotazama akaona watu wakitoa sadaka, matajiri wakitoa sadaka zao, kwa sababu ndilo eneo ambalo sanduku la hazina lilipokuwepo. Kulikuwa na masanduku ya hazina takriban 13, na kila sanduku lilikuwa limeandikwa juu yake Kusudi la kusanyo la sadaka hiyo. Lakini kulikuwa na masanduku 6 ya sadaka za hiari. Masanduku 7, kila sanduku lilikuwa limelebo. La kwanza, kuna lingine ilikuwa ni sadaka ya uvumba, kulikuwa na sadaka za njiwa, kulikuwa na sadaka za mbao, kulikuwa na sadaka za dhahabu ya kiti cha rehema. Kwa kulikuwa na masanduku 13 yaliyotengenezwa kwa mfano wa tarumbeta, yamewekwa ukutani kwa ajili ya matoleo. Ndipo Yesu alipoketi na kutazama watu jinsi wanavyotoa, ndipo akaliona matajiri wakitoa. Lakini si matajiri peke yake, pia hata masikini walikuwa wakitoa. Lakini kulikuwa na mtu mmoja, mwanamama mmoja ambaye ni mjane, lakini pia alikuwa ni masikini. Mungu alimuona. Bwana Yesu asifiwe. Alimuona akitoa senti 2 katika sanduku la kusanyia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kufikiria kwamba Mungu hakuoni, lakini Mungu amekaa anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya mambo kadha wa kadha ukafikiria ya kwamba Mungu hakuoni. Hapana, Mungu anakuona. Ndio maana Zaburi ya 33:4 anasema, tazama jicho la Bwana liko wamchao, wazingojeao fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wakati Yesu amepumzika, alipoona wale watu, umati ule ukitoa sadaka, kwa sababu ilikuwa ni wiki ya Pasaka. Kwa hiyo watu kutoka sehemu mbalimbali walikusanyika Yerusalemu kwa ajili ya manunuzi kadha wa kadha na sadaka za shukrani. Kwa hiyo walipokuwa wakizitoa sadaka zao kwa makusudi maalum, ndipo sasa yule mama mjane naye aliweza kutoa sadaka yake kwa kile alichokuwa nacho. Lakini wakati anafanya tukio hilo, alikuwa akitazamwa na Yesu. Unaweza ukafanya mambo ukafikiria kwamba Yesu hawezi kukuona ama Mungu hawezi kukuona. Unaweza ukasengenya ukafikiria kwamba Mungu hawezi kukuona. Unaweza ukawa unatukana ukafikiria kwamba Mungu hawezi kukuona. Na unapofanya matendo ya kusaidia jamii, masikini, wahitaji, ombaomba, Mungu anakuona. Hata unapotoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji wengine, Mungu anakuona. Kwa kila jema na baya unalotenda, Mungu anakuona. Hata unapokwenda disco stili, Mungu anakuona. Hata unapozini, Mungu bado anakuona. Hata unapofanya usherati, Mungu bado anakuona. Hata unapofanya wizi, unapoiba, hata unapofanya fitina, hata unapokuwa mchawi, hata unapopanga habari za kuweza kumfitinisha mwingine, tambua ya kwamba Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaonekana. Mwambie jirani yako, unaonekana. Unaonekana. Hata wakati unapotanga usiku kwa ajili ya kudanga ili uweze kupata ada, Mungu anakuona. Wewe unayeunganisha watu, Mungu anakuona. Unayesimanga watu, Mungu anakuona. Unayenyanyapaa ndugu, marafiki na jirani, Mungu anakuona. Unayejigamba kwa kiburi cha uzima, tambua Mungu anakuona. Tuna kila sababu ya kuweza kufanya mambo yetu kwa umakini, tukitambua ya kwamba kila jambo tunalofanya litahitajika hesabu zake mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anafanyaje? Mungu anatuona. Siongee na ninyi, siongee na ninyi, naona kama sieleweki. Mungu anafanyaje? Mungu anatuona. Mjane maskini alipomaliza kutoa sadaka yake, Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake katika mstari wa 3, anawaambia kwamba Yesu akasema, hakika Nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Mstari unasema, maana hao wote waliotia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Kama ulienda Marko 12, unaposoma Marko 12 unapata ujasiri na imani ya hali ya juu ya huyu mama. Unaposoma Marko 12 na ule mstari wa 43, Yesu anasema kwamba akawaambia, akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote watiao katika sanduku la hazina. Kwa nini? 40 anasema, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Yaani kwa lugha rahisi, huyu mjane alitoa chote alichokuwa nacho. Maisha yake hayakuwa mazuri, si kama yako na yangu. Maisha ya wajane ambao maskini, na neno lilotumika kwa maskini linaelezea kwamba ni alikuwa akipata hitaji lake kwa njia ya kuomba. Mama huyu alafu ni mjane, alafu ni maskini, alitoa vyote alivyokuwa navyo mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake yalikuwa ni ya kuombaomba, maisha yake yalikuwa si ya uvaaji vizuri, hakuweza kupendeza kwa sababu alikuwa akiketi chini akiomba msaada kwa wapita njia wanaotoka kaskazini kuelekea kusini, kusini kwenda kaskazini, magharibi kwenda mashariki, wanaotoka pande zote za dunia walikuwa wakimsaidia huyu mjane mzee masikini asiyekuwa na kitu, lakini kwa imani yake alifanya makubwa kuliko matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu matajiri walitoa vilivyowazidi, walitoa kwa majivuno, walitoa kwa majigambo ya kwamba wanatoa, lakini bado wana vitu vya kutumia. Lakini huyu mama alitoa vyote alivyokuwa navyo, wala hakujua anapotoka hekaluni anakwenda kula nini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujaribu kupiga picha ya maisha yake. Ndio unaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 inaelezea maana ya imani ni nini. Lakini kama itoshi, mstari wa 6 pia inaelezea pasipokuwa na imani hakuwezi kumpendeza Mungu. Lakini unaposoma kitabu cha Warumi, tusome Warumi 10 mstari wa 17. Unaposoma kitabu cha Warumi 10:17, maandiko matakatifu yanasemaje? Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yaani huyu mjane alishasikia habari za Mungu, alishasikia namna Mungu anavyotenda maajabu kwa wanaomtumainia, alishasikia namna Mungu anavyowajali watu wake, alishasikia kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, alishasikia kwamba kuna hitaji la kuweza kufanikisha injili ya Mungu. Ndio maana alitoa kwa sababu anajua anamtolea nani. Bwana Yesu asifiwe. Najua nasi leo tumesikia mengi habari za injili, tumesikia mambo mengi kuhusiana na Mungu, na Biblia ina ahadi nyingi juu ya Mwenyezi Mungu ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kuna ahadi kede wa kede ambazo zinawatia moyo, zinawafariji wanaokwenda mbinguni katika safari hii dhidi ya dhiki, dhidi ya tamaa, dhidi ya nguvu za giza. Kwa huyu mama alisikia, huyu mama mjane tena masikini alisikia habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, alitoa senti ngapi? Mbili alizokuwa nazo.
Hakujali atakula nini, hakujali watu watamwonaje, hakujali jamii itamzungumziaje, hakujali atavaa nini katika maisha yake, hakujali namna ya kutafuta chakula katika maisha yake. Alichojali ni kumtolea Bwana, then Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji watu wenye imani kama ya huyu mama mjane tena maskini. Unapomtolea Mungu kwa hiari na moyo, unapomtolea Mungu kwa hiari na moyo mkunjufu, hutapungukiwa na kitu. Yaani, unapomtolea Mungu kwa moyo wa hiari hautapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hautapungukiwa na kitu. Unaposoma Wakorintho wa pili 8 mstari wa kwanza mpaka 15, Paulo anayasifia makanisa ya Makedonia. Wakorintho wa pili 8:1 mpaka 5, maandiko anasema hivi: tena ndugu zangu, nasema tena ndugu zetu, twaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Mstari wa tatu anasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi ulioongezea utajiri wa ukarimu wao. Mstari wa tatu anasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari walitoa vitu vyote, vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutuishi na kutusihi kwa habari.